Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kuna kitu nataka nizungumze hapa kitakusaidia. Amini uwezo wa Mungu ulio ndani yako. Amini ya kwamba wewe ni mtu wa tofauti. Amini ya kwamba wewe uliumbwa tofauti. Uwezo wa Mungu ulio ndani yako ndio unaoweza kubadilisha maisha yako ya nje. Watu wengi Mungu amewapa uwezo ndani, lakini hawajatambua thamani ya uwezo walio nao, na wamejifananisha na watu wengine. Kwa hiyo maisha yao yamefanana. Kinachoweza kutofautisha maisha yako na maisha ya mtu mwingine ni ule uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako. Ukiuamini uwezo ulio ndani yako, huo uwezo utawatofautishwa. Hatutofautishwi kwa namna tulivyo mwilini, bali tunatofautishwa kwa namna tulivyo rohoni. Amini ule uwezo Mungu aliyoweka ndani yako. Na ndio maana Mungu wakati anamuongoza Musa na wana wa Israeli walipofika kwenye bahari ya Shamu, Musa anapolia, Mungu anasema usinililie, una nini mkononi? Anamwambia nina fimbo. Anamwambia endelea na safari. Kuna kitu unacho wewe ambacho unacho ndani tofauti na mtu mwingine, ambacho Mungu anaangalia hicho kitu ndio kinachoweza kukusababisha uendelee na safari. Na uwezo ulio ndani yako ndio adui anaupiga vita. Shetani hataki mtu ajitambue, kwa sababu anajua utakapojitambua basi maisha yako yatabadilika. Tatizo lako halijakaa mwilini, tatizo lako limekaa kwenye fikra. Usifikiri kama watu wanavyokufikiria, anza kujifikiria kama Mungu anavyokufikiria. Mazingira yasiwe kikwazo, namna ulivyo ndani unaweza kuwa nje ukayashinda mazingira. Uwezo wa Mungu ndani yako, Mungu amekuwekea kitu kikubwa kuliko unavyozani. Ule uwezo ulio ndani yako, wewe uliumbwa kwa ajili ya kuutetemesha ulimwengu, sio ulimwengu kwa ajili ya kukutemesha. Uliumbwa kwa ajili ya kuhitajika ulimwenguni, sio ulimwengu kwa ajili ya kukusumbua. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amini uwezo ulio ndani yako, umebeba kitu kikubwa ambacho kiko tofauti na watu wengine. God bless you. Naitwa Pastor Fadhili Nathan Tweve, Kesse Njonjoo. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii YouTube, Instagram, kwenye social network media zote tunapatikana. Kwa jina la Yesu ninakubariki. Amen.